Asante sana Mwakinyo, tukusikie sasa.
Kunjua mkeka huo.
Hongera sana mzee.
Asante sana bro.
Pambano nililiona kuna muda ilikuwa linataka likupalia au ulikuwa ni mpango wako ule wa kumtengeneza ile ingie kwenye mfumo?
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru washabiki zangu wote kutoka sehemu zote za Tanzania na kila sehemu ambao wamekaa macho mpaka saizi kunitazama na ambao wameacha shughuli zao wamekuja kunisupport ndugu yao. Nashukuru sana, nashukuru sana. Najua napenda kuwapa pole sana ndugu zetu ambao wamepata msiba. Tukio limetokea Kariakoo pale, inawezekana watu wakaliona kwa uchache, lakini ni tukio kubwa ambalo limegharimu maisha ya watu wengi. Ni ipe pole serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpe pole pia Mheshimiwa Rais kwa sababu mipango ya Mungu, lakini kila linalotokea huwa inahusishwa na kuwa hashughuliki na vitu vya kila kitu, lakini mwisho wa siku ile ni binadamu anapaswa kusimamia majukumu yake, na tunapaswa kuelewa pia kuna mipango ya Mungu katika ajali. Napenda kuwashukuru washabiki zangu wote na nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii milioni 10 ya knockout ya mama. Nilifikiri ningeipata kutokana na njia ambazo nimepita, lakini pia pamoja na chuki mnazonionyesha za wazi, watu ambao mnapaswa kutusaidia, lakini mimi nitahakikisha siku moja mnasimama na kuamini kama mimi naweza kuifikisha Tanzania. Mimi ndio bondia pekee wa Tanzania anayeweza kuleta bingwa wa dunia Tanzania. Nitapigana vita vyote ambavyo mtapigana na mimi na nitasimama kila aina ya vita, lakini naamini mimi ndio mtu pekee nitakayeweza kuleta ubingwa wa dunia Tanzania. Asanteni sana.
Champion, hongera sana. Asante sana, asante sana. Na wewe tupe nafasi aenda kapumzike kama muda wa kufanya interview na waandishi wa habari. Niwashukuru kila mmoja aliyejitokeza kuja kusapoti pambano hili. Niwashukuru sana sana wadhamini wetu ambao wametupa sapoti kubwa sana ya kutosha. Brand Thinki nawashukuru sana, ZamaradiTV nawashukuru sana.